Ukitembea na simu yako una kila kitu. Yaani katika ulimwengu wa leo unaweza ukatembea na vitabu vya Ellen G. White vyote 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 na zile manuscripture zote karibu 2000 ukawa nazo kwenye simu yako janja ya mkononi, na ukafungua na ukasoma chochote unachotaka. Lakini ngoja niwaambie, pamoja na hayo yote, kitabu kilichowekwa kwenye karatasi ni bora zaidi kuliko kilicho kwenye smartphone. Kwa sababu smartphone itahitaji umeme. Umeme usipokuwepo huwezi kusoma hicho kitabu tena. Utakuwa ndio umeishia hapo njiani. Lakini kilicho kwenye hard copy kama hii Biblia, umeme uwepo usiwepo, mimi bado nasoma. Kinachohitajika ni macho yangu kuwa hai na yawe yanafaa kusoma na kuona maandishi na nikaelewa nilichosoma. Lakini kwa sababu hiyo basi ndio maana tunahimiza kuwa tuendelee kununua vitabu na kuvisoma hivi vitabu, kwa sababu vitabu hivi vitaleta manufaa katika maisha yetu. Lakini pia tunahimiza kununua vitabu na kuwapelekea ndugu zetu, marafiki zetu, jamaa zetu na majirani zetu, maana na wao vitawafaa. Unajua vitabu vina jambo la ajabu. Kitabu hata kama mtu ukimpelekea afu akakichukua akaweka kwenye shelf ya vitabu, kabati la vitabu, alafu akaacha asikisome, kuna siku wazo litakuja atatamani kukisoma. Kuna siku shida itatokea, atakumbuka maelezo uliyompa ya hicho kitabu, atatamani kusoma. Wakati fulani nakumbuka maeneo ya kule Kipunguni, maeneo ya Majoe Majoe kule Kipunguni, wakati ule kanisa lilikuwa halijastawi sana kule, tulikuwa na kundi ambalo ndio lililozaa lile kanisa la Kipunguni. Sasa tulikuwa tunasali kwenye nyumba ya mshiriki, alikuwa ametoa uwanja wake, alikuwa na frame zake, afu kwa nyuma akaruhusu pajengwe banda la ibada la muda, wakati tulipokuwa tunatafuta kiwanja. Sasa tulikwenda kufanya effort pale, tulikuwa mimi na vijana wengine, lakini aliyekuwa anahubiri, sisi tulikuwa tunatoa masomo ya afya na kaya na familia, lakini aliyekuwa anahubiri alikuwa marehemu mchungaji Alphonse Kimbawala. Sasa tulipokuwa tunapita nyumba kwa nyumba, nilikuwa nimeshikilia Biblia yangu mkononi na nilikuwa na kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Na tulipofika kwenye nyumba moja, mzee mmoja alikuwa amekaa. Huyo mzee tulipokuwa tunaongea naye kumkaribisha kwenye mkutano, akaniambia, mimi sijui kusoma, ila na mjukuu wangu hapa namsomesha, yeye anajua kusoma. Muda wangu wote mimi huwa nimekaa hapa na huwa sina cha kufanya sana zaidi ya hizo kazi ndogo ndogo ninazozifanya. Je, unaonaje katika vitabu viwili ulivyo navyo uniachie kimoja? Nikiwa nimekaa hapa nimechoka na mjukuu wangu hana kazi yoyote, nimwambie anisomee, na akiwa ananisomea itamsaidia na yeye kupata uzoefu wa kusoma vitabu, na anaweza akawa anapenda kusoma vitabu. Je, unadhani ombi langu ni sahihi? Nikamwambia ni sahihi. Nikamwambia na vitabu viwili viko hapa, na nilikuwa na Biblia na hicho cha Tumaini. Nikamwuliza, unachagua kipi katika hivi? Akaviangalia, akaniambia, kwa kuwa unaendelea kupita nyumba kwa nyumba, kuna watu wanaweza kutaka uwasomee mafungu, hii Biblia uende nayo, ila uniachie hichi kitabu. Kwa hiyo nikampa kile kitabu, tukaondoka, tukaenda. Effort ikaisha, maisha yakaendelea. Siku moja tukawa tumerudi pale baada ya mwaka na nusu. Tuliporudi pale, tukawa tunapita kwenye effort ya nyumba kwa nyumba. Tulipofika pale kwenye ile nyumba, nikakumbuka niliacha kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Na nikamkumbuka huyo mzee. Nilipofika pale, nikamuuliza yule kijana niliyemkuta, kuna mzee mmoja tulikuja hapa wakati fulani, akasema ana mjukuu wake anamsomesha, na akatamani tumwachie kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote kinaitwa. Akasema, ha, ni ninyi? Akakimbia ndani, kaenda akakileta kile kitabu. Akasema kitabu hiki babu alikisoma sana, alikisoma sana, lakini nataka nikwambie babu alitaka abatizwe kwenye kanisa lenye kitabu hiki, lakini tulishindwa kuelewa ni nani wenye kitabu hiki. Nilienda nacho shuleni nikamuuliza mtu, yani mtoto huyo akaamua kwenda shuleni kuuliza, maana babu anataka kujua wale walioniachia hichi kitabu wako wapi, wanapatikana. Maskini babu hakujua. Na baadaye yule kijana akaniambia, babu Alipokuwa anafariki alisema hivi, sisi wote twende tukasali kanisa lenye kitabu hiki. Yaani ndivyo alivyowaachia. Hayo ndio mawaidha aliyowaachia. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote kilimbadilisha yule babu. Na kwa kusomewa tu, sio kwamba alikuwa anasoma yeye, kwa kusomewa. Na nikamuuliza ni nani aliyekuwa anasoma? Akasema yupo, yupo. Nani? Mimi mwenyewe hapa. Nikamwambia je, uko peke yako? Akasema hapana, tuko wengi hapa nyumbani. Tuko hapa wengi nyumbani. Na wote tunakisoma hichi kitabu. Kila mara tunasoma hichi kitabu jioni tunapokutana kama familia. Tulipokuwa tunaongea naye, akaja mama mmoja. Huyo mama alipokuja, ndipo baadaye nikagundua ndiye mama wa familia hapo. Na akaniuliza swali. Wewe ndio ulimletea babu kitabu ukamwachia? Akasema ndio. Babu alikipenda kitabu sana. Na ametuachia kitabu hiki tukisome, lakini alituagiza twende tukaabudu kwenye kanisa lenye kitabu hiki. Nikamwambia kanisa lenye kitabu hiki ni kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la Mungu aliye hai. Hapa kwenu linapatikana sio mbali. Tunaweza tukaenda na mtu nimuonyeshe ili muanze kwenda kusali Sabato hii inayokuja. Maana sisi tulikuwa tumepita tu kwa ajili ya kugawa vijizuu na vitabu alafu tunarudi nyumbani. Na unajua familia hii yote wamebatizwa ni Waadventista wa Sabato. Kitabu kina maana kubwa katika moyo wa mwanadamu. Kitabu kina thamani kubwa katika moyo wa mwanadamu. Hata kama mtu angelikichukua akakiweka kwenye kabati la vitabu, kuna siku atakichukua akisome. Kuna siku shida itamtokea ambayo Bwana mwenyewe atamuongoza kuwa shida yako inatatuliwa na kitabu kilicho katika kabati lako. Na unajua katika marais wa Tanzania ambao namfahamu alikuwa anasoma vitabu vya Waadventista wa Sabato mpaka sasa, sijasikia mwingine ni Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa anasoma vitabu vya Waadventista wa Sabato. Wale ambao ni wainjilisti waliomhudumia wanajua ninachosema ni sahihi. Walioenda kumpelekea vitabu alikuwa anavisoma. Na mwaka juzi nadhani kama sikosei, tulipita pale kwa Mwalimu Nyerere na tukaonyeshwa baadhi ya shelf za vitabu alizokuwa nazo. Niliona vitabu vyetu vile viko pale vikiwa ushuhuda kwamba si tu alikuwa rais asiyesoma vitabu, bali anayesoma vitabu vya kanisa la Mungu aliye hai. Ninachotaka niwaambie ni nini? Vitabu ni vya thamani sana katika maisha ya mwanadamu. Kitabu hiki ambacho tunaenda kukizindua leo na ambacho tutakigawa katika kanisa la Mungu aliye hai kwa washiriki na kwa watu ambao tutakutana nao, ni kitabu kidogo sana hichi kitabu unachokiona, lakini kina maneno mazito ndani yake. Je, kuna mtu ameanza kukisoma kitabu hiki? Je, kuna mtu ameanza kusoma kitabu hiki? Naweza kuona mkono wako. Mungu awabariki. Ngoja niwaambie, hichi kitabu toka kilipozinduliwa kule Dodoma, sisi pale ofisini conference, kila mtu amekuwa akikisoma. Kwa mfano binafsi mimi nimekuwa kikisoma na kukipitia tena na tena. Lakini pale conference tunakisoma sehemu ya paragraph angalau sura moja kwa upande mmoja, kwa kila karatasi, kwa kila siku ya maombi, kila siku. Na tunakisoma tukiwa watumishi wote pale ofisini, kwa sababu kitabu hiki kina maneno mazito. Willie pamoja na Ellen Oliver ni watu ambao wamekuwa na uzoefu katika maisha ya familia. Wamefanya mada mbalimbali na semina mbalimbali, wametembea nchi mbalimbali ulimwenguni wakiwaeleza watu juu ya jinsi ambavyo familia zinaweza kuwa na tumaini katika maisha haya na kwa maisha yanayokuja. Kitabu hiki ni kupendekezee wewe ununue cha kwako, alafu pia umnunulie mwanao aliye katika ndoa na anayejiandaa katika ndoa, lakini pia umnunulie rafiki yako pale kazini. Na ningependekeza ya kwamba kwa kuwa kitabu chenyewe ni shilingi 1000, kubali katika moyo wako Yesu azungumze nawe, ununue vitabu kwa ajili ya ofisi unayofanya kazi, uhesabu watumishi mlionao mle ndani, na uwanunulie kila mtu kopi moja. Na ngoja niwaambie, ukimpelekea kitabu hiki kidogo namna hii, akikitazama kilivyo na mvuto wake, alafu akagundua kwamba kinaweza kukaa kwenye shati lake pale, kwenye mfuko wa shati lake akakiweka na akakisoma akiwa kwenye daladala bila bugdha yoyote. Maana hiki kitabu hakina bugdha wakati wa kusoma.
Sio kitabu kikubwa sana ambacho huwezi kutembea nacho. Unaweza ukakiweka, maana uzito wake si sawa na simu ulionayo mkononi. Simu yako ni nzito, hii kitabu ni chepesi. Hii kitabu ni chepesi, simu yako ina kilo zaidi ya hichi kitabu. Kwa hiyo unaweza ukaenda nacho popote. Unaweza ukakaa nacho kwenye daladala unasoma, unaweza ukakaa nacho ofisini ukiwa wakati wa mapumziko kwenye chakula, na umemaliza kula chakula una dakika 5 za kupumzika kabla ya kuanza kazi, unaweza ukakisoma ukiwa dukani kwako, kwenye biashara yako, Mungu anakubariki na mauzo yanaendelea, unaweza ukapata nafasi ya kukisoma kitabu hiki. Lakini pia unaweza kumpa jirani yako, rafiki yako, mwanao akakisoma. Ukiwa na watoto 10 nyumbani na wote wanajua kusoma, kwa nini usimpe kila mtoto kitabu kimoja ili awe nacho? Maana ni kitabu kwa ajili yake pia. Ikiwa na marafiki 20, kwa nini usifikirie kuwanunulia vitabu 20 marafiki 20? Nashukuru Mungu kwamba katika mtaa wa Dovya na katika kanisa hili tayari mmeagiza vitabu si chini ya 600. Jina la Bwana litukuzwe. Na vitabu hivyo viko hapa na mtapewa leo mwende navyo. Na pendekezo la kanisa hili ni kwamba, naamini na makanisa mengine yanaweza akachukua mfano huo, kwamba kanisa hili wameamua katika vitabu ulivyoagiza utachukua kimoja cha kwako na cha rafiki yako, afu vingine vitabaki kwa ajili ya kugawa kwenye net event ya Dodoma. Si niko sahihi eh? Kwa hiyo ina maana kwamba tayari mlishaanza program ya net event Dodoma. Tayari mna vitabu vya kuwapelekea watu mtakapokuwa mkiwakaribisha katika mkutano wa Bwana. Wageni watakapowatembelea hamtawaacha waende watupu, wataenda na kitu mkononi. Na hicho kitu si kingine, ni kitabu cha Tumaini kwa Familia za nini? Za Leo. Kitabu cha mwaka cha kanisa.